Ae Kibwera, okae Kibwera, ao mama Kibwera, ae Kibwera, oye Kibwera, oh mama Kibwera, ae Kibwera, okae Kibwera, ae Kibwera, ae Kabwera, oh Kabwera, okae Kabwera, ae Kabwera, ao mama Kibwera, ae Kibwera, ae Kibwera, ae mama Kibwera, Kibwera, ao mama Kibwera, ao mama Kibwera, ao mama Kibwera, okae mwe Kibwera, ae Kibwera, ao Kibwera, ao Kibwera, ae Kabwera, oh Kabwera, okae Kabwera, ae Kabwera, ao mama Kibwera, ae Kibwera.
Mwinyi KINYAMKELA, Mwinyi mkuu baba leo, Mwinyi mkuu, Mwinyi mkuu baba leo, KINYAMKELA, KINYAMKELA mama leo, KINYAMKELA, KINYAMKELA. Mwinyi KINYAMKELA, Mwinyi mkuu baba leo, Mwinyi mkuu, Mwinyi mkuu baba leo, KINYAMKELA, KINYAMKELA mama leo.
Kulikuwa kuna imekuwaje?
Vijana bwana hao tayari tulikuwa tunamalizia kuwaelekeza, kuwakaribisha wakaribie tena siku nyingine.
Ah, ndio ulikuwa na shida na Kibwana Mwenye Mkuu. Ndugu zangu, ndio kama hivyo tulivyozungumza. Sawa?
Viki, unajua yule mama anaondoka sio mtu mzuri hata kidogo.
Sio mtu mzuri kwa nini?
Yule mama sio mtu mzuri hata kidogo kwangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu yule mama ndio chanzo cha matatizo yote yanayotokea kwangu. Mpaka mimi naumwa, napelekwa hospitali, yule mama ndio kachangia. Na wakati tuko hospitali, nikampigia simu mtaalamu wangu. Akaniambia, Shadi, wakati unatoka huko kilingeni kwangu, hakuna mama yoyote ambaye umekutana naye njiani? Kwa haraka haraka sikukumbuka, lakini nikafikiria, nikakumbuka huyu mama ndio nilikutana naye njiani. Akaniambia sasa huyo huyo mama ndio chanzo cha matatizo hayo yote yanayotokea kwako wewe. Alichota unyayo wako akaondoka nao.
We, alichota unyayo?
Ndio maana Viki nakwambia huyu mama sio mtu mzuri kwangu. Na ndio maana hata ulivyoona hapo nimenyanyuka, nimeenda kuongea na mtaalamu wangu. Nikamuelezea kuwa yule mama amekuja nyumbani kwangu, anasema amekuja kuniona na ameniletea zawadi ya nanasi. Akaniambia chukua hilo nanasi, lakini usilimenye wala usilile, njoo nalo moja kwa moja kilingeni kwangu.
Lakini matatizo yako mbona kama yanashabiana na yangu?
Kama nilivyosema, mjisikie hapa kama nyumbani, muda wowote na wakati wowote, karibuni.
Asante.
Sawa?
Sawa. Sisi wenyewe tunashukuru baba kwa kutuelekeza mwenye mkuu anapatikana wapi.
Aya, sawa.
Asante.
Karibuni sana.
Watu waache.
Aya, asante.
Vipi Viki?
Yaani hata mimi hivyo unavyoniona, yale matatizo yangu yote ambayo nilikuwa naumwa yamesababishwa na huyu binti.
Binti?
Huyu huyu Hadija. Ile siku tuko hospitali, nikampigia simu mtaalamu wangu, nikamuelezea jinsi nilivyokuwa naumwa, nilivyokuwa natapika. Akaniambia wakati unatoka huku kwangu hakuna binti yote ambaye umekutana naye njiani. Kwa haraka haraka sikuweza kukumbuka. Akanikumbusha kuna binti mrefu mweusi umekutana naye njiani. Nikafuta picha nikamkumbuka, kumbe ni Hadija. Akaniambia yule binti uliokutana naye njiani ndio binti aliyotoa nyuzi kwenye nguo yako.
We.
Ndio akasababisha na kuumwa kwangu kote. Lakini hata hapa uliponiona nilivyoinuka, nimeenda kuongea na mtaalamu wangu pia. Nikamuelezea huyu binti alikuja hapa, aliyenitolea nyuzi kwenye nguo yangu, amekuja kuniletea machungwa. Akaniambia hayo machungwa usije ukayamenya wala kuyala hata kidogo. Unatakiwa uyakusanye uyalete huko kulingeni kwangu.
Viki, Kwani wewe mganga wako nani ndugu yangu?
Mimi mganga wangu Kibwana mwenye mkoo.
Kibwana mwenye mkoo?
Wacha.
Mbona umeshtuka hivi?
Hata mimi pia ndo mganga wangu Kibwana mwenye mkoo. Na hata siku zile tulipokuwa tuko hospitali nagombana na mume wangu pale kuhusu simu, yeye ndo alikuwa ananipigia.
Hata mimi pia ni yeye ndo alikuwa akinipigia.
Viki. Hapa tuna tena muda wa kupoteza. Tubebe matunda yetu twende tu kilingeni kwa Kibwana mwenye mkoo.
Ni kweli tuwae kabla mume zetu hawajarudi.
Ni kweli.
Chini mwanangu. Kisu chenyewe kwa kina, yani kwa naona kina kazi kabisa. Naona kama kinanichoma. Mtu kila saa anazungumzia ufala tu rafiki yangu. Ukimfanyia ufala mfanyie ufala. Sasa sikiliza. Umeona kikisu? Mshika bwana.
Wewe umekaa naye pale mambo yote muda wote anafanya ufala ufala ufala, yani bado hujamuelewa, alafu mimi eti ni wewe acha zako bwana.
Sikiliza tusibishane.
Acha kunizingua ujue sasa.
Mimi mbona nimefika nacho hadi hapa kwa mbishi rafiki yangu.
Sikiliza sasa, tulia basi. Umeona kwanza ule moto wa ule mwanafunzi. Sasa huko tunapoenda kukutana na mwalimu huko ndio itakuwa shida. Kwa hiyo hayo mawazo ya kusema tunaenda kumfanyia kitu kibaya wewe mwenye mkuu, tumalize, tuache kabisa. Na hicho kisu chako baki nacho wewe mwenyewe, ikiwezekana kaketi nyumbani.
Sasa
Mimi sitaki matatizo bwana, niache.
kaa nacho bwana. Nitakuletea ufala, nitakuletea ufala na ufala tena ujue Vedo.
Hangaika na inzira no kukwalile nani?
Maltina, Maltina,
Aye, madodo sana kogenda uhangaika na inzira no kukwalile nani?
Mama Maltina, Maltina,
Aye, madodo sana kogenda uhangaika na inzira no kukwalile nani?
Maltina.
Aye, Maritina wewe.
Viki. Viki.
Acha, moli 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 moli. Oya. Oh, Maltina, Maltina, ah.
Kogenda uhangaika na inzira notsa kukwalile nani?
Ama Maltina, ah, Maltina, aya.
Kogenda uhangaika na inzira notsa kukwalile nani?
Ama Maltina, oh, ah.
Kogenda uhangaika na inzira notsa kukwalile nani?
Oza kukwelile nani Maltina, aye, ah, Maltina, oh, aya.
Kogenda uhangaika na inzira notsa kukwalile nani?
I Maltina, ah, Maltina, aya.
Kogenda uhangaika na inzira notsa kukwalile nani? Kogenda uhangaika na inzira notsa kukwalile nani?
Bakari,
Acha upumbavu wako.
Kibwera, mama Kibwera, oh Kibwera, Kibwera, okae Kibwera, oh mama Kibwera, Kibwera, oh ye Kibwera, oh mama Kibwera, Kibwera, okae Kibwera, Kibwera, Kabwera, oh Kabwera, okae Kabwera, Kabwera, oh mama Kibwera, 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 mama Kibwera, Kibwera, oh mama Kibwera, oh mama Kibwera, oh mama Kibwera, okae mwe Kibwera, Kibwera, oh Kibwera, oh Kibwera.